Tunaadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara, kumekuwa na maendeleo makubwa sana kama alivyotangulia kusema wasemaji wa awali. Tumeshuhudia mageuzi makubwa yaliyofanyika katika sekta ya uchukuzi. Kwa sasa wananchi wa wilaya ya Masasi wanaweza kusafiri kwenda mahali popote kwa urahisi ukilinganisha na zamani. Usafiri ulikuwa ni wa kadhia sana, kama alivyosema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ili uende Dar es Salaam labda uwe umepanda meli, lakini kwa njia ya kawaida lazima utoke Masasi, na barabara hazikuwa za lami kama zilivyo sasa. Uende Songea, uende Njombe, uende Makambako, ndio uanze kushuka kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hivi wewe tu uamue unaenda muda gani. Aidha, katika kuimarisha ujenzi wa miundombinu ya barabara mjini na vijijini, serikali imeanzisha wakala wa barabara kwa maana ya TARURA, na tunaona mafanikio yaliyopo kupitia TARURA. Sasa hivi hakuna mahali ambapo hakupitiki kabisa. Vile vile wakala wa barabara kwa maana ya TANROADS imeanzishwa na tunaona mafanikio yake ambayo yanapatikana kupitia wakala wa barabara TANROADS kwa kututengenezea barabara vizuri. Sasa hivi kuna SGR na hasa ya mwendo kasi. Katibu, mimi sijapanda ile treni, wewe umeshapanda kutoka Dar kwenda Dodoma. Na wasihi, ni mambo makubwa ambayo yamefanyika. Kwa hiyo watakaopata fursa, mkienda Dar es Salaam hauna sababu ya kupanda basi. Hebu panda ile treni ya mwendo kasi uone mabadiliko na maendeleo ambayo nchi yetu inayapitia. Lakini kwenye swala la nishati ya umeme, mpaka sasa hivi kwa tarehe ya leo, katika vijiji vyetu 166 vilivyopo katika halmashauri ya wilaya ya Masasi na vijiji 31 vilivyopo katika halmashauri ya mji wa Masasi, hakuna kijiji ambacho hakijafikiwa na umeme. Vijiji vyote sasa hivi umeme upo, na swala la umeme sasa sio anasa. Zamani mtu kuona umeme ilikuwa ameenda mjini, lakini vijijini watu walikuwa hawajui umeme uko ukoje. Swala la upatikanaji wa maji, hatua zimeendelea kupigwa. Sasa hivi kwa wilaya yetu hii ya Masasi tuko kwenye 75% ya upatikanaji wa maji kwa maana ya vijijini, lakini mjini tuko kwenye 80%, na ni nia ya serikali ifikapo mwakani mjini iwe 95% na vijijini iwe 85%. Kwa hiyo pamoja na changamoto zilizopo, lakini hatua kubwa zimepigwa. Tukija kwenye sekta ya afya, hali kadhalika, halmashauri yetu ya wilaya Masasi tuna hospitali ya wilaya, tuna vituo vya afya. Halmashauri ya mji tuna hospitali ya wilaya, tuna vituo vya afya, tuna zahanati. Na hali ya wananchi wetu wanaopata changamoto mbalimbali za kiafya wameendelea kutibiwa kwa sababu huduma hizi zipo na upatikanaji wa dawa upo. Kwenye sekta ya elimu, kila kijiji kwa asilimia kubwa, kila kijiji kuna shule ya msingi, lakini kila kata zipo shule za sekondari. Kwa hiyo matarajio ya serikali ni kuona at least kila mwananchi wa Tanzania amepata elimu ya msingi, na elimu ya msingi inaishia kwenye level ya sekondari. Kwa hiyo niwatie shime wana Masasi na Watanzania kwa ujumla kwamba mambo mengi sana yamefanyika toka mwaka 1961 mpaka sasa. Na pengine nitoe rai, mvua zimeanza, Mwenyezi Mungu atujalie mvua zenye heri. Lakini kwa maana ya Masasi na mkoa mzima wa Mtwara, mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa neema kwa maana ya mazao yetu ya biashara.
Imepata ufuta wa kutosha na wananchi walijipatia fedha za kutosha, zikaja mbaazi na baba yake sasa korosho. Minada bado inaendelea na mpaka juzi Jumatatu leo kuna mnada, nadhani utakuwa ni mnada wa 9, na kwa takwimu zilizopo kwa Masasi tu mwaka 2021 mpaka msimu unaisha tuliweza kuvuna tani 21,000, lakini kwa mwaka 2024 mpaka mnada uliopita tumeweza kuuza tani 54,000. Kwa hiyo lazima tulinganishe kutoka tani 21,000 miaka miwili mitatu iliyopita, sasa hivi tuna tani 54,000. Ni hatua kubwa sana, lakini lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais. Tani hizi hazikupatikana tu kwa miujiza, ni kutokana na ruzuku ya salfa pamoja na viuatilifu vingine ambavyo serikali imekuwa ikitoa bure kwa wananchi wetu, hususan wakulima wa zao la korosho. Na mwaka huu kwenda mwakani, serikali itaendelea kutoa ruzuku hii ili wananchi tuendelee kunufaika. Takribani pesa ambayo imepatikana kwa Masasi tu mpaka huo mnada wa 8 ni karibu bilioni 200 Masasi. Kwa hiyo watu wana hela, mifuko imejaa. Sasa changamoto tunazokumbana nazo mwenyekiti, matumizi mabaya ya hizi fedha. Watu wanakesha, yani kila aina ya anasa. Kama alivyosema MC hapa, mwezi Januari tulishawekeana mikataba. Kwa hiyo wale wazazi ambao walikuwa nadhani tunataniana kwenye ile mikataba, tusije tukafikishana pabaya. Hakutakuwa tena cha huruma wala nini, kwa sababu wananchi wamepata fedha za kutosha. Tuendeni sasa hivi tukaanze kujipanga kuwatafutia watoto mahitaji. Mahitaji ya kwenda sekondari yanafahamika. Kwa hiyo matarajio yangu kupitia sherehe hizi za miaka 63 ya uhuru, tuendeni wazazi tukaanze maandalizi ya mahitaji ya wanafunzi wetu wanaoanza darasa la awali, wanaoanza darasa la kwanza na hususani wanaoanza darasa la 9. Shule zinafunguliwa tarehe 6 mwezi Januari. Kwa hiyo tumeshabakiwa na siku 20 na kitu, tukajiandae. Lakini mwenyekiti, tulikuwa na ule utaratibu wa mpeni raha, nilikuwa nimepiga marufuku. Akina mama wakaandamana pale mjini, tena walitoka Migongo akanifuata ofisini, akasema, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii shughuli hii ikisitishwa hii, wengine ndio sehemu yetu ya biashara, kwa hiyo tutaanguka kiuchumi. Tukakaa nao tukawekeana makubaliano kwamba basi hizo shughuli zifanyike, lakini mwisho saa 12, na kama zitaendelea basi tutafute kwenye ukumbi. Maagano na makubaliano yale watu wameshakiuka. Sasa hivi hizo shughuli zinaendelea usiku mchana. Kwa hiyo muda si mrefu nakusudia tena kusitisha, nakusudia kusitisha. Lakini ziko madisco, sijui ngoma, sijui mziki, watu wanacheza mpaka majogoo. Nimeshamwelekeza OCD sasa hivi tuanze kukamatana tu, ili na watu wengine wapumzike, wapate muda wa kulala. Lakini nimeona tena umeanza utaratibu wa zile pikipiki zinazobeba akina mama, wamevaa ovyo ovyo kwa Masasi mjini, huku vijijini sijaona. Naona tena ule utaratibu umerudi, nao tunaenda kuufanyia kazi ili watu basi hizi fedha tulizozipata tuzitumie kwa staha.
Lakini nimeona maendeleo mengine makubwa. Sasa hivi tunapokwenda vijijini, kila unayekutana amenunua mabati, amenunua pikipiki, wamenunua magodoro kwa wingi. Nilienda kwenye kata moja nikasema, jamani, mtendaji wa kata, hebu tupite tuone pamoja na hela wanazopata watu mahali wanapolala pako pakoje. Nikasema tutakuja kuanza kufanya ukaguzi. Watu wamebadilika, watu wa Masasi sasa hivi wanafanya vitu vya maana vya msingi. Ukienda kwenye maeneo kama Chiwale utazani ni mjini. Kwa hiyo kilimo hiki kitusaidie kubadilisha maisha yetu. Vinginevyo mimi niwashukuru sana, niwatakie heri ya mwaka mpya. Mwenyezi Mungu atuvushe angalau tuone mwaka 2025. Mwaka 2025 tuna zoezi kubwa kuanzia tarehe 28 mwezi Januari mpaka tarehe 3 mwezi Februari tutakuwa na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa wale ambao vitambulisho vile walishapoteza, kwa wale ambao vimeharibika, na kwa wale ambao mpaka tarehe 25 mwezi Oktoba watakuwa wameshafikisha umri wa miaka 18, tunawakaribisha sana mjiandikishe mpate vitambulisho ili sasa mje mtumie haki yenu ya kikatiba ya kuwachagua waheshimiwa madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi kuwachagua kama haujajiandikisha ukapata kile kitambulisho. Kwa hiyo nawaomba, tutapita, tutatoa matangazo na nini, lakini tarehe ni kuanzia tarehe 28 mwezi wa kwanza. Zoezi hilo litafanyika katika mkoa wetu wa Mtwara. Na nitamke rasmi kwamba maadhimisho haya ya miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu nimeyafunga rasmi na asanteni sana.